Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zote huko kwenye mitandao ya kijamii. Hivi punde tu tuko hapa na Harmonize bana. Harmonize kaachiwa, unaona? Harmonize kaachiwa bana. Harmonize ameachiwa. Governor Mike Sonko amethibitisha hilo na Harmonize bana, kuna video ambayo ameiposti akiwa anahojiwa na waandishi wa habari, amezungumzia swala hilo la kuhojiwa baada ya kuwepo kwa taarifa kuhusu msanii wa mziki wa Bongo Flava CEO wa Konde Gang Harmonize kukamatwa na polisi nchini Kenya kutokana na kutofanya show kwenye ukumbi mmoja wa starehe angali alishachukua pesa za awali kutoka kwa waandaaji bana wa tamasha hilo bana, afu Harmonize akasusia bana. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ambaye pia alimualika Harmonize kutumbuiza mjini Mombasa amesema kuwa Harmonize ameachiwa na sasa anaelekea Mombasa kwa ajili ya kufanya show nyingine. Unaona bana, kuna klabu alitakiwa kutumbuiza lakini hakwenda, sio yeye aliyosaini mkataba bali ni madalali, na sasa yupo huru na anaelekea Mombasa kutumbuiza. Mashabiki wa Mombasa wamesema soko wa Mombasa amesema soko bana, anaenda kwa mashabiki wa Mombasa amesema soko bana. Unaona, mchekeshaji Eric Omondi kupitia ukurasa wake wa Instagram anadai kuwa alifika mapema leo katika kituo cha polisi cha Kileleshwa jijini Nairobi ili kumwekea dhamana Harmonize, lakini alithibitisha kupigwa ngumi za uso na msanii huyo. Hebu tena ukatazame video hii hapa bana ya Harmonize akizungumza masuala haya, akizungumzia swala hili la kukamatwa, kisha turejee.
So ambayo nimefanya juzi na tumesign as I told you 2 years ago, na kukawa na mambo ya COVID, so tuka postpone the event. So nilivyokuja hapa na contract hizo mbili za kufanya club appearance, meet and greet, lakini pia ya kufanya show jana ambayo imefanyika na shughuli imeenda vizuri. Nadhani sasa misunderstanding ilikuwa between event organizers na promoters ambao wamenileta. Nafikiri wao pia walikuwa na contract yao nyingine ambayo mimi sijui na wala sijawahi kuiona. And it's not my business as long as we have our contract. Kwa contract yao wewe kwa owner wa hiyo place anasema ilikuwa inataka mimi ni perform. So which is contract nilio nayo mimi ni ya meet and greet, kwenda pale kukutana na mashabiki zangu, kuzungumza nao na kuambia about the event that it may just happen, it may happen hiyo jana. So kukawa na hizo misunderstanding, najua kuna watu wameumia, najua kuna watu wamekereka. At the end of the day, Harmonize is ndio jina pale. So I will take this opportunity to apologize and there's no way nilipo niende sehemu nikaperform alafu nisiende. Itakuwa sasa ni labda nitakuwa na matatizo ya akili au labda nimetoka huko nimesafiri nimekuja hapa for what. And another thing, performing for me it's fun part of, yani mimi kuperform kwangu ndo napo enjoy. So performing is something I love to do, but no matter how I love, lazima niende na sheria inavyosema, lakini pia I have a management, kuna hizo contract. So contract yetu ilikuwa ni meet and greet, ila owner aliingia mkataba na promoter walotuleta, which is I didn't see, sijauona, so I'm not sure about it, but what I can say ni kwamba contract yangu ilikuwa ni meet and greet. Yani meet and greet maana yake ni kukutana na watu na kusalimiana. So huwezi kumsalimia mtu kwa lisaa, itakuwa ni uongo. Huwezi kumsalimia mtu nusu saa. I went there, nimekutana na watu, watu were so happy kuniona. Nimekaa 10 minutes, nimeagiza, watu wameagiza vinywaji, lakini kwa bahati mbaya nipo kwenye mfungo wa Ramadhani, so sikuweza hata kunywa. So baada ya hapo nimechukua mic, nimesalimia watu, nimeimba nyimbo mbili and nimeondoka. Nadhani hapo misunderstand ilikuwa ni kwa sababu wao watu walikuwa excited, walikuwa wanajua mimi I'm going there to perform, lakini my contract ilikuwa ni meet and greet. And ukitaka kujua hilo, sijawahi kuperform, sijawahi kupost kwamba I'm going to perform kwenye hiyo place.
Mpenzi msikilizaji, nafikiri umemwona Harmonize akizungumzia swala hilo. Naona alikuwa anazungumzia kwa masikitiko, lakini sasa hivi yuko kwenye njia akiwa akielekea Mombasa kwenye show yake bana. Amezungumza mambo mengi, amezungumzia masakata mbalimbali. Nadhani umemtazama Harmonize akizungumzia masuala hayo bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hiyo ndio issue iliyokuwa imemkuta Harmonize. Lakini kama hujaweka comment yako, hebu weka comment yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online na kusogezea issue Mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali bana. Kaa karibu na Safi Online. Kama huja subscribe, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante kwa kuendelea kusapoti Safi Online. Tano za nguvu ziende kwako wewe ambao unafuatilia Safi Online. Tano za nguvu ziende kwa wanafamilia wote wa Safi Online. Chawa.